Mbali, naomba kwanza kabla ya yote, mimi ninaitwa Nsubi Bukuku, ni diwani wa kata Msalato, lakini sijaja peke yangu, nimekuja na binti yangu ambaye amepitia hapa, naye anaitwa Angel Bukuku, ni binti yangu wa tatu na ni wa mwisho. Nimekuja naye, nafikiri mmemuona, amewapa nasaha kidogo, lakini mimi kwenye maneno yake atasema yeye mwenyewe. Lakini kimoja, naomba nipongeze kwanza wazazi. Nimekwenda sehemu nyingi kwenye graduation za watoto kama hivi, mara nyingi tunakuta watoto wengine hata wazazi hawapo. Wazazi wanalipa school fees lakini hawajui kuja kwenye sherehe za watoto wao. Lakini leo ninaona wanafunzi ni wachache kuliko wazazi. Kwa hiyo inawezekana mmekuja pea. Nawapongezeni sana, hongera. Hakuna kitu cha muhimu kama kuijali elimu, hasa wakati unaanza na elimu msingi. Ukimpotezea mtoto msingi, unakuwa umeharibu future yake yote. Nampongeza sana mkurugenzi, ndugu yangu Kani, sio kaka yangu wala sio mdogo wangu, tuko sawa hapo katikati. Nakupongeza, hii ni kazi kubwa. Nafahamu toka wakati unaianza na mawazo yako toka unaweka, ninajua kitu gani unachokifikiria, na nakupa hongera sana kwa kukubali ombi la watu la kuweka sekondari. Unajua watu wa mitaa huku wengi kuanzia Msalato kwenda mbele huko hatuna shule ya sekondari, tunapata shida sana kupata private. Sasa umefanya kitu kikubwa sana. Najua sasa hivi wazazi wengi wengine walikuwa ni wanafunzi wako Jamhuri na wanakujua vizuri, na mimi ninakufahamu vizuri. Nimefurahi kusikia watoto wanavyoongea. Unajua mtu unaojua lugha, unajua kwamba hii lugha sio ya kuclaim. Watoto accent unazisikia vivid, yani wanaongea vizuri. Mimi napongeza walimu wa Kiingereza. Nafikiri hii ni mara ya pili kumpongeza tena mwalimu wa Kiingereza. Mshampa zawadi? Mpeni zawadi. Watoto ni kweli wanasikika wanachokiongea. Unajua kuna sehemu nyingine watoto wanatapika tapika. Na nataka kusema mfano uliokuwa hai. Mimi binti yangu Angel kapitia hapa. Hii ni ukweli wa wazi kabisa. Alipofika hapa alipata shida kidogo ya kuna, unajua kubadilika, lakini sasa hivi she's good. Hii shule sio shule ambayo inashika ushindi hapa. Yaani mtoto akipata A kaipata A kweli. Na akiwa nyumbani ukimsimamia unajua hichi kitu ndio alichofundishwa, sio kitu anachongojea aletewe karatasi kutoka chooni. Mimi nimepita karibu na shule nyingi, kuna nasikia tunajisifia nimekuwa kwanza kimkoa, lakini pale mtoto akifika form 1 mwingine hata kusoma hajui. Shauri la kusaidiwa. Mimi nawapongeza sana walimu. Sisemi kwa utani kwa sababu Kani ni rafiki yangu au huyu hapa ni diwani mwenzangu. Hata uamuzi wa kuamua kumleta mtoto wangu hapa ulikuwa uamuzi mzito. Nilisikia na nilisema, ilikuwa graduation, nikasikia watoto wanavyoongea, wanavyofanya, nikajua kuna kitu mtoto wangu aliko anakikosa. Hapo hapo kwenye graduation nikamwambia mimi kesho namleta mtoto wangu, na nikamleta.
Sifiwe.
Amen.
Jamani, Capital safi.
Safi.
Mbona kama wamepoa wazazi? Tuchangamke kwa ajili ya watoto wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inazidi kuendelea. Mgeni wangu rasmi kaka yangu Nsubi Bukuku, diwani wa kata ya Msalato. Kiongozi mwenzangu diwani wa kata ya Uhuru ndugu Halfan Kabwe, afisa elimu aliyetuachia kiti kaka yangu pale Saif, lakini pamoja na uongozi, mwalimu mkuu na wageni waalikwa, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wazazi pamoja na wanafunzi na wafanyakazi, karibuni sana Capital. Naweza kusema kwamba nipende kuwapongeza sana wazazi wa watoto wa pre ambao wanamaliza leo. Mungu awabariki sana kwa kuchagua shule yetu ya Capital, lakini vile vile hamjapoteza kwa kuwafanyia mahafali watoto wenu. Ni kitu ambacho mmewajengea ambacho hataweza kukisahau katika maisha yao.
Kuliko kama ungempa pesa hata kama ni 100,000, lakini ulichompa elimu, lakini pia na kumfanyia sherehe katika ile elimu ndogo ya awali. Napenda niwapongeze sana wazazi wetu. Naomba tuwapigie makofi wazazi wetu.
Makofi mengi mengi sana na vigelegele.
Lakini pia napenda niwapongeze. Nadhani mmeangalia kwa baadhi katika uchache vitu ambavyo leo vimeandaliwa. Vipo vingi ambavyo tunatamani tuwaonyeshe, lakini muda hauturuhusu. Nawapongeza sana wazazi, tunaomba wawalete watoto kwa ajili ya kuanza darasa la kwanza. Bahati nzuri watoto wetu waliomaliza leo wote wanaingia free darasa la kwanza kwa sababu tumeandaa wenyewe. Lakini kwa wale ambao mtaenda kuambia basi wawalete, fomu zetu tunauza 20,000, mwalete kuanzia Jumatatu waje wafanye interview, kwa sababu hawa kwetu hawana interview, tumewapika wenyewe. Ila wale wa nje wana interview, lakini hatuna gharama za interview, ni 20,000 tu. Kwa hiyo tunaomba wageni waalikwa, tunaomba wazazi muwe mabalozi kwa ajili ya shule yetu ya Capital. Lakini pia ningependa kuongea na mgeni rasmi. Mgeni rasmi, ombi letu tukiwa kama manager wa Capital Pre and Primary School, tunapitia changamoto nyingi sana mgeni rasmi, ambazo hapo awali shule ilikuwa ni huduma, sio biashara, na ndio maana tunapata changamoto nyingi katika uendeshaji wa shule, ikiwemo kwa sasa tunaambiwa tukate leseni, lakini leseni inatakiwa ni biashara. Sisi hatuna faida kama shule kwa sababu ya huduma ambazo tunazitoa. Sisi tunatoa huduma, tunawaandaa Watanzania. Kwa ombi langu kwa mgeni rasmi, tufikishie kwa uongozi wa juu zaidi kwamba utuondolee swala la leseni. Sisi hatufanyi biashara, tunatoa huduma. Lakini katika jiji kuna service levy. Service levy ibaki madukani, lakini sio sisi tunaotoa huduma ya shule, elimu. Na mkiangalia hata katika ufaulu kwa Tanzania, shule za private ndo zinabeba ufaulu. Kwa hiyo tunaomba hilo mgeni rasmi utupelekee sehemu husika kwamba tunaomba tutolewe baadhi ya kodi za TRA, service levy, leseni. Sisi tunatoa huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo tunaomba kwa hayo mgeni rasmi uyachukue.